Aliwahi kusema alhayatu thalathatu umuri, maisha ni mambo matatu. Waislamu wenzangu, maisha ni vitu vingapi? Ndio. Hii habari nenda kumwambia mwanao nyumbani, mfundishe, tufundishane maisha. Kamwambie jirani yako, taarifa hii. Habari kamwambie rafiki yako, mwambie mwanangu, maisha ni vitu hivi. Watu wote tujue. Na hii imesema na wanafunzi wa sahaba wa Mtume Muhammad. Alhayatu thalathatu umuri, maisha ni mambo matatu. At-tamau wal-amalu wal-azmu. Maisha la kwanza, maisha ni tamau, ni tamaa. La kwanza kabisa maisha ni tamaa. Unanielewa? Kama hakuna tamaa hakuna maisha. Ukimuona mtu anakwenda shamba kulima, ana tamaa ya chakula, anapata tamaa ya chakula au ya pesa. Tamaa hiyo ndio inampeleka shamba. Aliyekwenda shule ana tamaa na elimu. Akikosa mtu tamaa ya elimu atakwenda soma? Ya subhanallah. Ukimuona mtu anaoa ana tamaa na vitu vingi huyo akioa. Ukioa unatamani mambo mengi kweli, na tamaa ya mambo hayo ndio yanakupeleka ukaoe. Jambo la kwanza maisha ni kutamani. Mwanafunzi wangu mmoja aliniambia, shekhe, mimi nataka nioe. Nikamuuliza kwa nini? Anataka nioe tu. Nikamwambia inawezekana kuoa tu. Uoe tu ndo vipi? Unataka kuoa kwa sababu zipi? Ananiambia shekhe, mimi nina tatizo. Hichi kipindi sijaoa mimi nakula kwa mama ntilie. Sasa wakianza kunigawia kale ka ugali, yule mama anabana sana kale ka ugali. Yaani sasa sishibi mimi. Mama ntilie anakatakata business ya ugali mkononi mara moja nimekwisha. Bora nioe nipate mke wangu nyumbani. Kwa hivyo tamaa yake nyumbani si sahani ijae. Anataka sahani ipendeze, ndio sababu ya kuoa. Waislamu wenzangu, maisha ni tamaa. Nanielewa? La pili, al-amalu, maisha ni matumaini. Ukishakuwa na tamaa, sasa uwe na matumaini. Bila matumaini dunia haiendi. Na hayo sio maneno yangu tena, wala sio maneno ya Rafi bin Khadij tena. Hayo ni maneno ya mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Nuaim, Mtume anasema laula al-amalu ma arda'at al-ummu walada wala gharasa gharisu shajara. Lau kama hakuna matumaini, kungekuwa hamna matumaini, mama asingemnyonyesha mtoto wake baada ya kuzaa. Mama akizaa mtoto si anamshika, anamfunika, anambembeleza, kwa sababu zipi? Ana matumaini. Huyu mwanangu atakuja kunisaidia, na pengine ana ndoto nyingi, atakuwa meneja, atakuwa rais huyu. Matumaini. Baada ya kuzaa angekata tamaa kwamba mtoto huyu atakufa sasa hivi, wallahi asingenyonyesha. Kwa nini sasa? Sisi tumenyonyeshwa na mama zetu sote hapa kwa sababu ya matumaini ya wazazi. Wazazi walitutumainia, ndio maana wakatunyonyesha na kutulea. Ndio maisha ya matumaini. Na hapa mfano mwingine, mkulima anakwenda kupanda mche wa nazi ardhini. Unaweka mche wa nazi ardhini. Hivi aliyekwambia mvua itakuja hapana? Nani kakuhakikishia itakuja mvua? Haya, na mvua ije, aliyekuhakikishia ikija mvua huu mnazi wako utaota nani? Nani kakuthibitishia mnazi huu utaota? Haya, mnazi wote aliyekuhakikishia utakuwa nani? Na ukue, aliyekwambia ukikua utazaa nani? Na uje uzae, aliyekwambia mnazi huu ukizaa wewe utakuwa hai uje kula nazi nani? Kinachokusukuma kupanda mnazi ardhini wallahi ni matumaini. Matumaini. Mnazi wangu huu inshallah tapata faida. Matumaini tu. Na ndiyo maisha. Maisha ni tamaa na matumaini. Kuna wengine madereva teksi hapa, pengine mnakuwa mnafanya kazi hizo. Unaamka asubuhi pale, unakwenda kijiweni, unaweka gari yako pale. Alikwambia kuna wasafiri wanataka teksi yako pale. Wewe utakwambia nani kuna watu wanataka gari, unapeleka kituoni gari. Tena unapaki, unatulia, unangoja. Utakwambia nani anataka gari? Kilichokupeleka kijiweni unajua? Ukijua matumaini. Maisha ni tamaa na namba mbili ni matumaini.
Pepo pamoja na moto, hivi pia vinaishi kwenye matumaini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innama yadkhulu aljannata man yarjuha wa yujannabu 'anil nari man yakhafuha, hakika si vingine ataingizwa peponi mtu mwenye matumaini na pepo. Ili ukatiwe peponi pia uwe na matumaini. Inshallah bwana, mimi nitaenda peponi. Hata sisi tumekuja msikitini hapa tuna matumaini na pepo. Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kuswali kwa sababu zipi? Wallahi una matumaini na pepo. Pana watu sema bwana mimi pepo, mke pepo akaingia nini? Sisi ndio kuni za moto bwana. Anakuwa kuni kweli. Ukisema kuni za moto unakuwa kuni kweli kwa sababu umekosa matumaini. Peponi anakwenda mtu mwenye matumaini. Maisha ni tamaa, maisha ni matumaini. Na la tatu na la mwisho, maisha ni maamuzi. Alhayatu alazm, maisha ni kuamua. Ukishakuwa na tamaa sasa una matumaini, lazima ufanye maamuzi. Hakuna maisha bila maamuzi. Lazima ufike mahala uamue. Hayo maamuzi yako haya yatakuwa maamuzi mepesi siku nyingine, lakini kuna wakati maamuzi magumu, lakini lazima paamuliwe. Sasa sisi tuna tamaa na pepo sote, lakini pia tuna matumaini. Ndio maana tumekuja hapa. Lazima tuamue na maamuzi yetu yawe ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maamuzi yetu yawe ni kumfuata vizuri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tuna tamaa kweli na matumaini tunayo, tuchukueni maamuzi ya kumtii Mungu. Sote hapa tutaingia peponi inshallah. Na huu ndio ujumbe wangu wa mwisho mchana huu. Wallahu waliyyu tawfiq.